Kwa upande wetu Young Africans Sports Club kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC yamekamilika na tumekuwa na session nzuri chini ya kocha wetu mpya kuhakikisha tunakwenda kupambana kwenye mchezo huo tupate matokeo mazuri. Chukue fursa hii kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, twende kwa wingi KMC Complex tukaipambanie timu yetu. Narudia kusema kauli hii na nitaisema mara nyingi zaidi kwa sababu ndio ukweli ambao unatukabili mbele yetu sasa hivi. Tuko na ushindani mkubwa sana, tuko na maadui wengi sana kama Young Africans Sports Club. Hivyo kitakachoweza kutunusuru na yote hayo tuweze kutetea mataji yetu mawili kwa maana ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC na ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB ni umoja, mshikamano na mapambano ya dhati kutoka kwetu wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans. Ligi hii ni ngumu, lakini sio kwamba msimu umeshamalizika. Yanavyozungumzwa huko nje ni tofauti na uhalisia ulivyo. Tofauti ni alama moja kwenye msimamo na bado zaidi ya mechi 10 na yani kimsingi bado zaidi ya pointi 30 zipo huko nje za kupigania. Bado tuna nafasi ya kuweza kuuchukua ubingwa wetu kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa tujivunie kile ambacho tumekipata mwisho na si kupiga hesabu za hapa katikati. Ligi bado sana. Hivyo wanayanga tunatakiwa tusimame pamoja, tuzibe masikio yetu siingie kwenye mtego wa watu wanaotaka kutukatisha tamaa, na tuamini kwamba msimu umeshamalizika. Msimu bado na Yanga Afrika ipo kwenye mapambano, na inshallah siku ya kesho tutakwenda kupambana vile vile tuweze kupata pointi 3, turejee kwenye juu ya kilele cha msimamo, alafu tuanze kuchanga vizuri karata zetu kwele.